Kulingana na maafisa wa polisi katika kituo cha Kericho, naibu OCS Daudi Ali Hire aligongwa na pikipiki iliyokuwa ikiendeshwa kwa kasi mno alipokuwa akivuka barabara kuelekea ofisi za mkuu wa wilaya kupeleka karatasi za mtihani wa KCSE. Mhudumu huyo wa bodaboda amekamatwa na anatarajiwa kushtakiwa kwa kutofuata sheria za trafiki.
Tutafanya investigation tujue kama ilikuwa intentional or it was an accident, but what we know it was a normal accident.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, maisha ya mtoto mchanga yalikatizwa ghafla mikononi mwa jamaa au watu ambao walimtesa kwa siku kadhaa kabla ya kumuua.
Wakasema tumetaka.
Jamaa na marafiki wamekusanyika katika boma hili kuomboleza kifo cha mpendwa wao. Kijana huyu mdogo wa kiume anasemekana kutoweka Jumanne wiki hii. Lucy Wanjiru ambaye ni nyanyake mtoto huyo amekuwa akiishi naye baada ya mamake mzazi kuenda kutafuta ajira huko Narok. Anaeleza kwamba tangu wawili hao kuachana asubuhi hiyo alipoenda shuleni kama kawaida yake, hawakukutana tena jioni kama kawaida kwa kuwa mjukuu wake hakurejea nyumbani.
Sasa nikakaa, nikaanza tena kumtafuta, nikaambia wanakijiji kila nyumba, mtoto wangu amepotea. Mimi nikagojea wakuje tutafute mtoto wakati hiyo, na sikupata mtu. Sasa mimi nikaona, nikapanda kitanda nikalala, nikaona ninasazunguka mimi peke yangu kwa mahindi na manyumba, hiyo sitaweza juu siwezi jua ni adui gani anaweza kunigonga kwa huko nje.
Kuna mahali kuna shamba limepandwa mahindi, tulisikia mayowe, nduru kubwa sana, na nikaambia yule ofisa labda huyo mtoto amepatikana, na kwa kweli kabisa tukakimbia pale tukapata kweli kabisa yule mtoto amepatikana.
Na huku Nyeri ilikuwa siku ya washukiwa watatu Alhamisi hii kufikishwa kizimbani kujibu mashtaka ya mauaji dhidi yao.
Officers felicitate us no more.
Aliyeuawa anafahamika kama mhandisi George Gikonyo. Watatu hao, Wakenya wawili na raia mmoja wa Tanzania, wanasemekana kukamatwa mjini Kiambu mapema wiki hii polisi walipolifuata gari walilokuwa wakilitumia. Mwili wa mwenda zake ulipatikana umetupwa katika bwawa la Hohwe, huku washukiwa wakidaiwa kutekeleza mauaji hayo garini mwake na kuufunga mwili wake kwa kamba kabla ya jamaa hao kutoroka kwa gari lake. Upande wa mashtaka umeiomba mahakama muda zaidi wa siku 21 kuiwezesha idara ya polisi kukamilisha uchunguzi. Leila Mohamed, QTV.